Kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, hivi ndivyo ambavyo Al Ahli Tripoli ya kule nchini Libya wanavyofanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wao hapo kesho dhidi ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Inavyoonekana ni kama wanatengeneza trick ya kutumia zile dakika 15 za mwanzo ambazo ni maalum kwa waandishi wa habari kufanya vituko na mazoezi fulani hivi ya kuchekesha chekesha, ikiwemo kuchezea mpira kwa kichwa kwa ajili ya kufunga kwenye madrums, ili tu dakika 15 zipite na kuhakikisha wanafanyaje ili kuona namna gani ambavyo waandishi wanamaliza muda wao waweze kuondoka. Lakini hivi ndivyo ambavyo wanajaribu kutengeneza na kutumia triki yao kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi yao ya siri kuelekea kwenye mchezo wao hapo kesho dhidi ya Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, Simba asiyeshindika, wekundu wa Msimbazi Simba, mkali wa mawindo, hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na wakati wanapanga vifaa vyao vya mazoezi, wameligeuza goli la kusini mwa uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana nusu ya uwanja kama ambavyo unashuhudia goli moja nyuma na goli moja katikati ya uwanja. Ndio mazoezi ambayo wameplani kuweza kuyafanya vijana wa Ahli Tripoli, na hivi ndivyo ambavyo unaona wanaanza mazoezi yao ya kunyosha misuli baada ya kutumia zaidi ya dakika 10 zilizopita kuzungumza, lakini pia na mazoezi fulani ya kuchekeshana chekeshana. Wanakuja hapa wanamfundisha Kiarabu Mabululu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ili mradi tu dakika ziende, ili waone namna gani ambavyo wanaweza kuwahadaa waandishi wa habari kwa sababu ya zile dakika zao 15 za awali ambazo zimepangwa mahususi kwa ajili ya kuwapa nafasi wanahabari kuweza kurekodi mazoezi kuelekea kwenye mchezo husika. Lakini ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, hali ya hewa kama ambavyo unaishuhudia, kijua fulani hivi cha jioni kikiwa kinawaka majira haya saa 10 za jioni, na kuona namna gani ambavyo vijana wa Tripoli wakiwa tayari kwa mazoezi yao kuelekea kwenye mchezo hapo kesho dhidi ya Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba, Simba asiyeshindika, mkali wa mawindo. Kumbuka kwenye mchezo uliopita, mchezo uliochezwa pale katika dimba la kimataifa la Tripoli, suluhu ya bila kufungana ndio mchezo ulitamatika hivyo. Sasa nafasi inasalia katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo kesho kuona namna gani ambavyo nani anaweza kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kupata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni kama dakika zimesalia na kufanya mchezo huo kuwa mchezo free ambao yeyote ana nafasi ya kuweza kupata matokeo, mchezo huru kwa maana ya kwamba sare ya bila kufungana ama suluhu ya bila kufungana katika mchezo wa kwanza unaofanya mchezo kuwa mpya zaidi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Advantage haipo kwa yeyote, ili hali kwamba Tripoli wao wapo ugenini, maana yake goli moja kwao ni nafasi nzuri kwao, lakini Lunyasi pia hawana wasiwasi kwa sababu wako nyumbani na hawana cha kupoteza katika dimba la Benjamin Mkapa. Na amezungumza kocha wao Fadlu Davids kwamba kesho mbinu yoyote itatumika kuhakikisha Lunyasi wana qualify kuelekea kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, kuhakikisha kwamba nafasi inapatikana na mnyama anakwenda group stage.
Ukatoroka wenzake.
هاي جيب عبد الله جيب. شوي.